Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya, na sasa niko na mwenzangu Betty Omara katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema asubuhi hii katika magazeti ambayo yametufikia studio. Punde ni habari ambayo imesomwa na Betty Omara, habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo, ambapo ameweza kuhitimisha vema. Niko naye hapa studio basi katika kuhakikisha basi magazeti yaliyotufikia hapa studio tuna dodosa vema kabisa. Habari za asubuhi Betty.
Salama tu, hali yako jamaa?
Pamekucha?
Kumekucha.
Mambo.
Safi.
Ile kisa ambacho hakijawahi kutokea katika jiji la Dar es Salaam kwa miaka mingi kimeishia wapi?
Kisa kipi hicho?
Kile kisa ambacho kimetokea maeneo ya Pugu, yule alikuwa afisa kutoka Wizara ya Nishati na Madini ambaye wiki iliyopita tulishuhudia sakata la aina yake baada ya kufariki na kuzikwa, watu wasiojulikana wakaenda wakafukua kaburi lake na wakamvua nguo ndugu jamaa, na wakajitokeza baadaye wakaona mwili wa marehemu pale, ikabidi
Hiyo ni hatari sana.
wamuogeshe, sio muogeshe, sio wauhifadhi tena, wamvalishe nguo upya na kisha wamrejeshe. Lakini taarifa zinasema kwamba mwili ule uliingiliwa.
Mwamsike tena.
Sijui sasa hivi hali ikoje, lakini
Aisee, hiyo haya mambo ni magumu sana.
kashahifadhiwa sehemu ambayo hizi ndio taarifa ambazo
Kwa nini sasa mtu unafanya hivi?
wanasema ni mengi yanasemwa, lakini wanasema mara ni imani za kishirikina sijui nini, lakini mpaka imefikia huko, ina maana
Unaanzaje? Hakuna ubinadamu tena, yani hiyo ni kweli, yani hakuna ubinadamu tena.
ubinadamu hakuna kabisa. Ni tukio la aina yake,
Yani ni pagumu sana yani.
ni pagumu sana. Kwa hilo ndo sakata ambalo bado watu wanalitafakari na kuumiza kichwa, kulikoni, ilikuwaje?
Lakini ndio hivyo. Ni siku moja baada au ni
Siku mbili baada
baada ya kuzikwa?
ani siku moja baada, lakini yeye alikufa tarehe 8 akazikwa tarehe 10.
Aisee.
Kwa hiyo kuna siku ambazo zimepita, lakini mwili wameuhifadhi, valisha nguo zake upya tena kwa uhifadhi. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Haya.
Ulishasikia tukio kama hilo?
Mimi mamangu alinihadisia hilo tukio ndo nikaja nikaanza kusoma hiyo taarifa kwa upya yani sasa nikasema Mungu wangu.
Sisi ambao tumefika kule tumewakuta watu wako katika hali ya sintofahamu,
Lazima ustuke, yani lazima ustuke.
wakijiuliza maswali mengi, kulikoni? Kulikoni? Si jambo ambalo si utamaduni wetu.
Hata yani sidhani hakuna utamaduni kama huo, sidhani kama upo.
Duniani kote hakuna kitu kama hicho cha kushangaza sana.
Ni cha kushangaza sana, ndio kama ulivyosema, ni ubinadamu hakuna, yani
Bado tunatafakari yaliyotokea, lakini naamini jeshi la polisi litafanya kazi yake tu vizuri.
kweli kabisa.
Haya, tudodose magazeti ambayo yametufikia studio. Ni mimi na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 15, 2019, vile vile na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Ninayo magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Championi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni Spika amtaka CAG kujipima. Habari ni katika ukurasa wa pili, na kama anavyoonekana hapo katika habari picha, Spika wa Bunge Job Ndugai akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo ya Bunge jijini Dar es Salaam jana kuhusu ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka 2017 2018. Mawaziri 7 kufa au kupona utekelezaji ahadi kwa JPM. Habari ni katika ukurasa wa pili. TPDC kuwezesha mwendo kasi 300 kutumia gesi asilia. Ni shirika la maendeleo ya petroli Tanzania inaendelea na majadiliano na wateja wa gesi ikiwamo DAT ili magari zaidi ya 300 ya mwendokasi yatumie gesi asilia. Na mpaka sasa kuna kituo kimoja cha kujazia gesi kwenye magari na zaidi ya magari 200 yanatumia nishati hiyo. Mwanamke aua watoto 6 kwa panga. Ni watoto 6 wameuawa na 4 kujeruhiwa kwa kucharangwa kwa panga. Mauaji haya yamefanywa na mwanamke ambaye anaaminika ana matatizo ya akili. Mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Nana Maganga mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Luzoka, kata ya Mizibaziba, wilaya ya Nzega mkoani Tabora, naye aliuawa wakati akidhibitiwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho umeandika Serengeti yaanza vibaya AFCON. Senegali, Algeria zitatupaisha, asema Samatta. Kocha Aussems afichua siri ya kipigo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. KVZ yapata kipigo cha zimamoto, Lipuli wa mshukuru Pinda. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Serengeti Boys Kelvin John kushoto akijaribu kumtoka beki wa timu ya Nigeria Clement Ikena wakati wa mchezo wa fainali za Afrika za mashindano ya vijana chini ya miaka 17 uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana, na Nigeria ilishinda kwa mabao 5-4.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa hapa ni Ndugai na CAG ni zaidi ya vita, ashangaa kwa nini hadi leo bado yuko ofisini, asisitiza bunge kutofanya kazi na Profesa Assad. Zitto aigusa Ikulu, ripoti ya CAG, ainisha maeneo 10, ahoji manunuzi ya ndege za ATCL. Mtendaji adaiwa kumlinda mwalimu mbakaji. Shahidi aeleza alivyotumia nguvu. Taarifa utafiti wa ukimwi yazinduliwa. Ukurasa wa mwishoni habari za michezo, gazeti hili la Tanzania Daima. Aussems atambia mafanikio ya Simba, Serengeti Boys yafa kiume, Serengeti yatangaza, serikali yatangaza viingilio bure, ajibu Ninja waongeza nguvu Yanga, Azam FC inachapa tu. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Spika Ndugai ampeleka Profesa Assad kwa JPM. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mama aua wanawe 6 naye auawa na wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 8. UDSM ya dahili mara 5 ya uwezo wake, yaelezwa ni hatari kwa ubora wa elimu, maendeleo ya taifa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Katika habari picha hapo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua wachezaji wa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kabla ya kuanza mechi ya michuano ya AFCON Under 17 dhidi ya Nigeria katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na walipana posho za safari kila siku mwaka mzima. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mwisho umeandika Aussems afunguka kipigo TP Mazembe, Kagere atoa yake, Makonda amwandalia zawadi Manula kuokoa michomo, waifuata Coastal Union. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Serengeti Boys kufuzu bado kupo, Guardiola asema kabla sijafa nitafanya kazi nyingine. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni wachezaji wa Serengeti Boys wakishangilia moja ya mabao yao kwenye mechi ya ufunguzi ya michuano ya AFCON Under 17 dhidi ya Nigeria iliyopigwa uwanja wa Taifa jana, na wenyeji hao kufungwa bao 5-4.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Aprili 15, 2019. Habari kubwa hapa ni Ndugai amtaka CAG akajieleze kwa Magufuli, Assad amjibu. Wafungisha ndoa misikitini madrasa sasa kusajiliwa. Mama aua watoto 6 kwa mapanga naye fariki kiutata. Makubwa hayo. ACT Wazalendo wachimbua yao, ripoti ya CAG, waandishi MCL wang'ara. Bei ya unga wa sembe ya panda, serikali yatoa sababu. Kocha Serengeti Boys awatoa hofu wa Tanzania. Asante sana. Wapinzani washika hoja ya tume huru ya uchaguzi. Marekani yaanza kukwama mpango wa muungano. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Kocha Serengeti Boys Awatoa hofu wa Tanzania. Wadau watofautiana kipigo cha Simba ligi ya mabingwa Afrika. Mshambuliaji wa timu ya Serengeti Boys Edmund John akiwania mpira wa beki wa timu ya Nigeria David Isaya katika mechi ya mashindano ya Afrika vijana kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Habari picha katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vurugu la usajili, Simba yaifanyia umafia Yanga, ya mvaa Litombo wa AS Vita anayewindwa na Yanga, Mwinyi Zahera amkwepa Mo Dewji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Soma kocha Everton anavyoamini fainali ni Man United. Osem zatoboa siri nzito ya TP Mazembe, asema ndiyo sababu ya kichapo. Bao 4-5 Serengeti Boys yafa kiume AFCON. Main Salah waichinja Chelsea, Liva kileleni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho ni Eriksen ataka milioni 700 kwa wiki United, Scholes aiponda FC Barcelona, Main Salah waichinja Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa ni hasira za Simba za mia Mkwakwani. Waondoka Dar usiku wa manane. Wachezaji Simba waapa kutetea ubingwa. Serengeti Boys bahati mbaya waupiga mwingi uwanja wa Taifa, lakini wapoteza dhidi ya Vijeba Nigeria. Ajibu arejea Yanga, au dunia sasa inaijua Simba. Moto Liverpool Man City yazidi kunyukana ubingwa EPL. Guardiola siwezi kumpiku Hodgson. Kiwango Manchester United, kiwango Man United cha mtia hofu Pogba. Man United kufanya kufuru kwa Eriksen. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nilikuwa na magazeti Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Championi.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Mwananchi, Jumatatu Aprili 15, 2019. Tunahitimisha hivyo asubuhi hii ya mapitio ya magazeti, na kwa nukta hii ni mruhusu Beti Omara. Beti, nafikiri ukapata mapumziko kisha urejee baadaye, lakini wakati unaenda kupata mapumziko uendelee kutafakari habari hii ya mama aua watoto 6 kwa mapanga naye afariki kwa utata.
Shukran.
Mama mzazi ambaye mwenye watoto 6 kaua watoto wake kwa
No, wanasema inasemekana
ana matatizo.
ana matatizo ya akili. Yaani inaaminika hivyo.
Imeaminika hivyo. Haya, lakini watoto wake wa kuzaa
Inatokea.
katakata.
Sasa na matatizo jamani, jamani.
Haya, hayo ndo ya mjini. Ukishangaa, ukiendelea kushangaa utazidi kujionea zaidi. Beti Omara baadaye nami nipate mapumziko mafupi, kisha nitarejea na utakuwa wasaa wa mada ya siku.